Kupitia Istiqama TV ilotulia, fiqhi twaitazama na kujifunza sheria, tutawaandaa vijana kumwabudu Jalia, tusisubiri hatima kesho kwenda laumiwa.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fa uhayyikum ayuha al-ikhwatu al-a'izza bi tahiyyati al-islam al-khalida, qailan lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wapenzi wasikilizaji na watazamaji na wafuatiliaji wa channel ya Istiqama TV ya Kiswahili, naanza kwa kuamkia kwa mamkizi ya Kiislamu nikiwaambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapenzi watazamaji, nawakaribisha tena kwa mara nyingine katika kipindi chetu ambacho ni mwendelezo wa vipindi vya somo la fiqhi, tukiwa na somo letu la nne miongoni mwa masomo ya mwendelezo wa darasa zetu hizi. Somo letu la leo litakuwa linazungumzia kanuni kuu tano pamoja na kuanza kuingia kuangalia nini maana ya fiqhi na makusudio yake katika fani hii. Lakini kabla ya kuanza na somo letu hili la nne ambalo ndiyo somo letu la leo, tujaribu kupitia kidogo somo lililopita ambalo lilikuwa ni somo la tatu, nalo lilikuwa linazungumzia sheria au hukumu za sheria ya Kiislamu. Tumezungumza katika kipindi kilichotangulia kwamba makusudio ya sheria za Kiislamu ni yale maneno ya Allah mtukufu Subhanahu wa Ta'ala ambayo yameambatana na vitendo au yameambatana na hukumu za waliokalifishwa ambao ni waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukasema kwamba hukumu hizo zinagawanyika sehemu mbili, hukumu za kukalifisha na hukumu za wadha. Tukazungumza kuhusiana na hukumu za kukalifisha, tukasema kwamba zipo aina tano, na hizo ni hukumu ambazo zinamtaka mkalifishwa afanye kitu au awache kitu, au zinampa ruhusa ya kukifanya kile kitu au kukiwacha, yani kuwa na khiari ya kukifanya au kukiwacha. Tukasema kwamba hukumu hizo zinagawanyika sehemu tano. Sehemu tano hizo, ya kwanza ni kuwajibisha, ya pili ni kuharamisha, ya tatu ni kupendekeza, ya nne ni kukerehesha na ya tano ni kuruhusu. Tukasema kwamba makusudio ya kuwajibisha ni kule kumtaka mtu kukifanya kitu kwa mfumo au kwa njia ya ulazima, kiasi ambacho akikifanya kile kitu atapata ujira na akikiwacha atapata adhabu au ataadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa mifano ambayo tumeitaja inayohusiana na hukumu ya kuwajibisha ni hukumu ya kuwajibisha kusali na kutoa zaka na kusali katika jamaa au kuinama na wanaoinama katika sala. Hukumu hiyo ambayo inapatikana katika aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inayosema wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in, nasimamisheni sala na toeni zaka na inameni pamoja na wanaoinama, yani katika sala. Kwa hivyo hii ni hukumu ya kuwajibisha, kutaka kulifanya jambo kwa mfumo au kwa namna au kwa njia ya ulazima, kiasi ambacho akilifanya atapewa ujira na akiliwacha atapewa adhabu. Halafu tukazungumzia kwamba wajibu au jambo la lazima linagawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni wajibu wa kila mtu na sehemu ya pili ni wajibu wa pamoja au wajibu wa kutosheleza. Tukasema kwamba wajibu wa kila mtu ni ule wajibu ambao kila mkalifishwa anatakiwa aufanye yeye mwenyewe, asifanyiwe na mtu mwingine, kama vile sala, saumu na ibada nyinginezo ambazo mkalifishwa mwenyewe anatakiwa azitekeleze. Na wajibu wa kutosheleza au wajibu wa pamoja ni ule wajibu ambao wakiufanya baadhi miongoni mwa wakalifishwa huangukia wengine, kiasi ambacho hawalazimishwi na wao kuufanya. Lakini ikiwa hawakuufanya wote miongoni mwa wakalifishwa, basi wote watahesabika kuwa wamefanya makosa na watapata madhambi. Miongoni mwa aina hii ya wajib ni kumwandaa maiti mpaka kufikia kumsalia mpaka kumzika. Wakimshughulikia baadhi tu ya waliokalifishwa, baadhi tu ya Waislamu, wale wengine itakuwa umewaangukia wajibu huo au umewaondokea. Lakini wote ikiwa hawakufanya wajibu huo, itakuwa wote wanahesabika wamefanya makosa. Halafu tukataja hukumu ya pili ambayo ni hukumu ya kuharamisha. Tukasema Kuharamisha ni kule kumtaka mtu kuliacha jambo kwa namna au kwa njia ya ulazima, kiasi ambacho akiliwacha atapata ujira na akilifanya atakuwa amefanya makosa na atapata adhabu, kama vile kuacha kula riba, la taakulu riba, kama katazo lililokuja katika kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, la taakulu riba, na wala msile riba. Hii inamkataza mja kula au imemharamishia mja kula riba. Kwa hivyo ikiwa ataacha kula riba atapata ujira, na ikiwa ataila riba atapata adhabu kwa kukeuka amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halafu vile vile tukataja hukumu ya tatu ambayo ni kupendekeza, ni kule kumtaka mtu kulifanya jambo si kwa njia ya ulazima, anayo khiari si kwa njia ya ulazima, kiasi ambacho ikiwa atalifanya jambo hilo atapata ujira, na ikiwa ataliacha basi hatapata adhabu yoyote ile, kama vile kupiga msuwaki kwa ajili ya kila sala na kwa ajili ya kila udhu. Jambo hilo ni jambo ambalo linapendekezwa, mtu akilifanya atakuwa atapata ujira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa ataliwacha basi hatapata adhabu. Hukumu ya nne ni kukerehesha, yani kuchukiza, nako ni kule kulitaka kuliwacha jambo au kutakiwa kuliwacha jambo, lakini sio kwa lazima vile vile, kiasi ambacho ikiwa ataliwacha basi atapata ujira, na ikiwa atalifanya hatahesabika kuwa amefanya makosa. Mfano wa aina hiyo au hukumu ya kukerehesha ni kukerehesha kusali baada ya sala ya alfajiri na baada ya sala ya alasiri mpaka lizame jua na mpaka lichomoze jua katika sala ya alfajiri na mpaka lizame jua katika sala ya alasiri. Halafu tukazungumza vile vile hukumu ya tano ambayo ni kuruhusu. Tukasema kuruhusu ni vile kuwa jambo lipo sawa baina ya kutakiwa kulifanya na kutakiwa kuliwacha. Hujatakiwa ulifanye wala hujatakiwa uliwache, una uhuru, una khiari ya kulifanya au kuto kulifanya, kiasi ambacho mwenye kukalifishwa amepewa uhuru wa kulifanya au kuliwacha. Mfano wa jambo hilo ni kula na kunywa. Ya ayyuhalladhina amanu kulu washrabu wala tusrifu, enyi mlioamini kuleni na kunyweni. Hii ni amri, lakini sio amri ya ulazima au ni jambo la ambalo ni mja au mkalifishwa ana khiari ya kulifanya au kuliwacha, wala hata kuwa amehesabika kuwa amefanya makosa ikiwa atalifanya au ikiwa ataliwacha. Na hapa tumesema kwamba hii inategemea nia ya mja. Ikiwa nia yake ni njema basi atapewa ujira, na ikiwa nia yake ni mbaya kwa kulifanya kwake jambo lililoruhusiwa basi itakuwa atapata vile vile makosa au madhambi. Baada ya hapo tukazungumzia hukumu za wadha. Tukasema kwamba hukumu za wadha ni zile hukumu ambazo zimekiweka kitu kuwa ni sababu ya kitu chengine au kuwa ni sharti ya kitu hicho au kukizuizi chake. Kwa mfano na tumesema kwamba tukasema kwamba hukumu hizo zinagawanyika sehemu tatu: sababu, sharti na kizuizi. Tukaitaja hukumu ya kwanza ambayo ni sababu. Tukasema kwamba sababu ni kile kitu au ni kile kitu ambacho kuwepo kwake kunalazimisha kuwepo kwa kitu chengine, na kuto kuwepo kwake kunalazimisha vile vile kutokuwepo kwa kitu chengine. Tukataja mfano wa hilo ni kwamba kuingia sala au kuingia wakati ni sababu ya kuwajibika kwa sala. Kwa hivyo ili sala iwajibike lazima wakati uingie, na ikiwa wakati haukuingia manake sala haitawajibika. Kwa hivyo kuingia kwa wakati ni sababu ya kuwajibika kwa sala. Halafu tukataja hukumu ya pili ambayo ni sharti. Tukasema sharti ni kile kitu ambacho kutokuwepo kwake kunalazimisha kutokuwepo kwa kitu chengine, yani kikiwepo kitu hicho, kitu chengine ambacho kinaambatana na hicho kitakuwa vile vile hakitakuwepo. Tukataja mfano wa hilo kwamba ni udhu. Tukasema udhu ni sharti la kusihi kwa sala, kiasi ambacho udhu ukiwepo sala itasihi lakini ikiwa hakuna udhu maana yake sala haitasihi. Isipokuwa kuwepo kwa udhu haimaanishi kwamba hakulazimishi kuwepo kwa kitu hicho cha sala, yani kwamba kila ukiwepo udhu maana yake iwepo sala. Hapana, mtu anaweza akatia udhu kwa ajili ya kitu chengine kama vile kusoma Qur'ani au kukaa tu na udhu miongoni mwa fadhila. Halafu tukataja hukumu ya tatu ambayo ni kizuizi. Tukasema kizuizi ni kile kitu ambacho kuwepo kwake kunalazimisha kutokuwepo kwa kitu chengine, lakini kutokuwepo kwake hakulazimishi kuwepo kwa kitu chengine. Tukataja mfano wa hilo kuwa ni hedhi. Tukasema hedhi ni kizuizi cha sala, kiasi ambacho ikiwepo hedhi sala haitakuwepo, haitasihi. Lakini kuwepo Kwa kutokuwepo kwa hedhi hakumaanishi kwamba kuwepo lazima kuwepo kwa sala, kwa sababu inaweza ikawa hedhi haipo lakini kuna kizuizi chengine ambacho kimezuia kusali, kama vile kutokufika wakati wa kusala, wakati wa sala, au mtu kuondokewa na akili, kwa sababu kuondokewa na akili vile vile ni kizuizi hata kama vile hedhi haipo. Ndugu wapenzi watazamaji, tutoke katika mapumziko mafupi. Baada ya hapo, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutarudi tena kuja kuanza na somo letu la nne ambalo litakuwa linazungumzia kanuni tano kuu.
Kupitia Istiqama TV ilotulia.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine baada ya mapumziko mafupi. Tunaendelea na somo letu la nne ambalo linazungumzia kanuni tano kuu. Kanuni hizi ni wanachuoni wamekubaliana kuwa zipo kanuni tano kuu katika fiqhi ambazo zinahesabika kuwa ni chimbuko la hukumu ndogo ndogo za masuala mengi ya fiqhi. Kanuni hizo ni kama zifuatazo. Zipo kanuni hizo, zipo tano. Kanuni ya kwanza kabisa ni kuwa yakini haiondolewi na shaka, na kanuni ya pili, mambo huzingatiwa kwa makusudio yake. Lakini kanuni ya tatu ni kwamba madhara huondolewa, na kanuni ya nne, tabu huleta wepesi, na kanuni ya tano ambayo ni ya mwisho ni mazoea huzingatiwa katika hukumu. Tuzione kanuni hizi moja baada ya nyingine, nini makusudio ya kila kanuni na ni upi mfano wake. Kanuni ya kwanza kabisa ambayo ni yakini haiondoki kwa shaka. Makusudio ya kanuni hii ni kwamba wakati mtu anapokuwa na yakini au anapokuwa na uhakika juu ya hali fulani aliyokuwa nayo, basi hawezi kutoka katika hali hiyo kuelekea katika hali nyingine mpaka awe na uhakika mwingine wa kuwa yeye kweli ametoka katika hali hiyo na kuingia katika hali nyingine. Mfano wa kanuni hii ni kwamba mtu anapokuwa na uhakika kuwa ametia udhu, yeye anao uhakika na yakini kwamba mimi nimetia udhu, halafu ikampata shaka kwamba je, udhu wangu ninao au sina. Katika hali hii mtu huyu hawezi kutoka katika hukumu ya kuwa hana udhu kuingia katika hukumu ya kuwa ana udhu. Hawezi kutoka katika hukumu ya kuwa ana udhu kuingia katika hukumu ya kuwa hana udhu mpaka apate yakini nyingine na uhakika mwingine kwamba kweli kimempata kitu cha kutengua udhu. Lakini ile shaka tu peke yake haitoshi kumtengulia ule udhu ambao alikuwa nao kwa uhakika na kwa yakini hapo kabla. Kwa hivyo haya ndiyo makusudio ya kanuni hii inayosema yakini haiondoki kwa shaka. Mtu akiwa na yakini juu ya hali fulani, lazima ili atoke katika hali ile awe na yakini nyingine ambayo inamtoa kweli katika hali ile pale. Kama mtu mwenye udhu kwa uhakika, halafu akapata uhakika mwingine kwamba kweli udhu wake umetenguka, katika hali hiyo udhu wake utakuwa umetenguka kweli. Lakini kwa shaka tu, akiwa ana shaka kwamba udhu wake umetenguka au la, basi anao uwezo wa kubaki katika ile hali ya mwanzo ya kuwa na udhu na kuto kutia tena udhu, kwa sababu yeye alikuwa na uhakika kwamba ametia udhu, licha ya kuwa akiwa atatia udhu tena itakuwa ni aula, kwa sababu atatoka katika wasiwasi ule au shaka ile. Kanuni ya pili ni kanuni inayosema kwamba mambo huzingatiwa kwa makusudio yake. Makusudio ya kanuni hii ni kwamba kinachozingatiwa ni makusudio na maana ya kitu na wala sio matamshi na muundo wake. Kivipi? Tunapochukua mfano wa kwamba watu ambao wamezoea kufanya ibada zao au kuanza kuingia katika ibada kwa nia za matamshi. Kwa mfano, mtu amezoea kuingia katika sala kwa manuizi ya kimatamshi. Manuizi yale kinachozingatiwa ni ile nia iliyokuwemo ndani ya nafsi na sio matamshi yake. Kivipi? Mtu ambaye kwa mfano amenuia kusali kimatamshi, amenuia kwamba anasali alasiri, lakini ndani ya nafsi yake alikuwa amesimama kwa ajili ya kusali ya dhuhuri. Yeye asili ndani ya nafsi yake amesimama kwa ajili ya kusali sala ya dhuhuri, lakini matamshi yamemtatiza, akasahau au labda akachanganya, akaitaja alasiri katika manuizi yake ya kimatamshi badala ya kuitaja adhuhuri, alafu akasali mpaka akamaliza. Je, sala yake itakuwa imeharibika kwa sababu katika matamshi ametamka alasiri baada ya dhuhuri? Hapana. Kanuni inasema kwamba kinachozingatiwa ni makusudio ya ndani ya nafsi, kwamba ulikuwa unakusudia kufanya nini na sio yale matamshi ambayo umeyatamka na muundo wake. Kwa hivyo hii ndiyo maana ya kanuni inayosema kwamba mambo huzingatiwa kwa makusudio yake. Kinachozingatiwa ni yale makusudio ya nafsi na sio matamshi ya kutamka au muundo wa kitu. Kanuni ya tatu ni kanuni inayosema kwamba madhara huondolewa. Kanuni hii inamaanisha kwamba kila kinachopelekea kupatwa au kutokea kwa madhara na uharibifu juu ya aliyekalifishwa au asiyekalifishwa, basi kitu hicho ni lazima kiondolewe. Ni lazima kiondolewe. Mfano wa kanuni hii unabainika wazi katika zile hukumu zinazoambatana na kuyahifadhi mambo matano ya lazima. Mambo matano ya lazima yanafahamika kama ni dini, nafsi, akili, mali na heshima. Mambo haya matano ni lazima mtu au ni mambo ya lazima kuhifadhiwa. Kwa hivyo hii kanuni inayosema kwamba madhara huondolewa basi itabainika zaidi katika kuyahifadhi mambo haya matano. Kivipi? Kwa mfano, kwa ajili ya kuihifadhi akili imeharamishwa pombe na kila kinacholewesha, kwa sababu mtu anapokunywa pombe au kilevi chochote kile humtoka akili. Kwa hivyo ili akili ihifadhiwe, ambayo ni moja kati ya mambo matano ambayo ni lazima yahifadhiwe, iharamishwe pombe. Ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaharamisha pombe kuihifadhi akili ya mkalifishwa. Pia kwa ajili ya kuhifadhi mali umeharamishwa wizi na kila aina ya dhulma, ili mali ihifadhiwe, ambayo ni miongoni mwa mambo matano yanayotakiwa, ambayo ni lazima kuhifadhiwa, basi imeharamishwa au umeharamishwa wizi na kila aina ya dhulma kwa ajili ya kuhifadhi mali hiyo. Pia mfano mwingine, kwa ajili ya kuhifadhi heshima ya mtu imeharamishwa kutupiana tuhuma bila ya dalili, kwamba mtu akamtuhumu mwenzake, umefanya jambo kadha, umefanya jambo kadha chafu, hali ya kuwa bila ya kuwa na dalili, haifai, imeharamishwa kwa sababu jambo lile linapelekea kumfanyia uadui mtu katika heshima yake na kumvunjia heshima yake, na heshima ni miongoni mwa mambo matano ambayo ni lazima yahifadhiwe kama tulivyoyataja hapo kabla. Kwa hivyo kanuni hii inamaanisha kwamba kila madhara yatakapokuwepo basi ni lazima yaondolewe. Ikiwa madhara yamepatikana katika kunywa ulevi, basi ulevi umeharamishwa ili kuhifadhi akili ya mja. Ikiwa yanapatikana kwa kuifanyia uadui mali ya mtu, basi wizi umeharamishwa ili mali ya mtu isifanyiwe uadui. Ikiwa madhara hayo yanapatikana katika kuivunja heshima ya mtu, basi imeharamishwa kutupiana tuhuma mbalimbali bila ya dalili ili kuihifadhi heshima hiyo ya mtu. Hii ni kanuni ya tatu miongoni mwa kanuni tano kuu ambazo tumezitaja na tukasema kwamba ni chimbuko la hukumu nyingi ndogo ndogo katika fiqh. Tuiangalie kanuni ya nne ambayo inasema kuwa tabu huleta wepesi. Kanuni hii inaashiria ule uwepesi wa sharia ya Kiislamu ambayo inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, uwepesi wake katika utekelezaji wa hukumu, kwa sababu kila jambo ambalo ndani yake kuna uzito na kuna mashaka yaliyoko nje ya uwezo wa aliyekalifishwa, basi huruhusiwa kulifanya au kuliacha jambo hilo kutokana na uzito uliomo ndani yake. Kwa mfano, kupunguza sala katika safari. Kikawaida msafiri anapokuwa safarini huwa yumo katika tabu na mashaka, kwa ajili ya kumpunguzia ile tabu na mashaka aliyokuwa nayo na kumuondolea ile tabu na kumletea wepesi, Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwamrisha apunguze sala za raka 4 na kuzisali raka 2, na akampa ruhusa ya kuweza kuunganisha sala kuunganisha baina ya sala mbili, sala ya dhuhuri na alasiri na isha na magharibi, ili apate kupata wepesi katika safari yake ile au ndani ya safari yake ile. Namba mbili, kutayamam yanapokosekana maji au kutokuweza kuyatumia. Pia hili linaonesha uwepesi wa sheria ya Kiislamu kwamba ile tabu iliyokuwepo imeondolewa au ile tabu iliyokuwepo imeleta wepesi kiasi ambacho maji yalipokosekana Allah Subhanahu wa Ta'ala akaamrisha watu watayamam au licha ya kukosekana tu peke yake, bali hata kuwa mtu hawezi kuyatumia, kama ikiwa atayatumia atakuwa yanamdhuru, basi vile vile ataingia katika hukumu ya kutayammam. Pia namba tatu, kula maiti ya mnyama wakati wa dharura. Kikawaida kwamba kula maiti ambayo haijachinjwa ni haram katika sharia ya Kiislamu, lakini mtu anapodharurika akafikia kuwa na hali ya njaa ya kuweza kumpelekea madhara au ya kuweza kumpelekea kufariki na njaa ile, halafu mbele yake akawa kuna maiti ya mnyama ambaye hajachinjwa, basi ruhusa amepewa ya kula maiti ile ili aweze kuondoa ile tabu aliyokuwa nayo, kama ilivyo katika kanuni hii ambayo inasema tabu huleta wepesi. Pia namba 4, kufunga Ramadhani kwa mgonjwa au kufungua Ramadhani kwa mgonjwa na msafiri. Hii pia inaonesha uwepesi wa sharia ya Kiislamu kwa mujibu kama ilivyoeleza kanuni hii, tabu huleta wepesi. Mgonjwa na msafiri katika ndani ya mwezi wa Ramadhani ameruhusiwa kufungua ili kuepukana na ile tabu ambayo anaipata. Kanuni ya mwisho ambayo ni kanuni ya tano miongoni mwa kanuni kuu ni mazoea huzingatiwa. Mazoea huzingatiwa katika hukumu. Makusudio ya kanuni hii ni kwamba mazoea ni yale mambo ambayo watu wameyazoea kikawaida na wakakubaliana baina yao kwamba haya mambo yaende hivi au haya mambo tumekubaliana hivi, huku yakiwa mambo hayo hayapingani na hukumu yoyote ya kisharia, basi mambo hayo huzingatiwa katika miamala baina ya watu na kutatua mizozo baina yao. Nini mfano wa kanuni hii? Mfano wa kanuni hii ni kwamba watu wanapotatizana katika nauli, ambao sisi tumezoea katika nchi zetu tunapanda daladala labda au teksi au mfano wake. Mtu akapanda kwa mfano katika daladala, lakini hakukubaliana na mwenye gari, hakumwambia kwamba hakumwekea kwamba sharti la kwamba nitakuchukua kwa nauli fulani. Akapanda mpaka alipofika safari yake, anataka kumpa nauli sasa, anamwambia mimi nataka kiasi fulani ambacho labda ni zaidi ya kile anachotaka kumpa yeye. Wakazozana. Sasa kinachozingatiwa hapo ni mazoea. Kinachozingatiwa ni mazoea kwamba je, katika gari kimazoea masafa yale yanakatwa kwa kiasi gani? Ikiwa watakwenda kuhukumiana, basi kinachozingatiwa ni mazoea kwamba masafa yale aliyopanda yule abiria yanakatwa kwa nauli ya kiasi gani kimazoea, sawa kwa dereva yule au kwa madereva wengine. Kwa hivyo kitakachotegemewa pale ni yale mazoea, na yule dereva atapewa ile pesa ambayo inalingana na mazoea ya watu au na makubaliano ya watu kwa mujibu wa masafa yale. Hayo ni ikiwa hakumwekea sharti tangia mwanzo kwamba nitakuchukua kwa nauli fulani, akapanda tu mpaka akafika safari yake, ikisha akataka kumpa nauli, ndio wakazozana juu ya hilo. Hii ndiyo kanuni ya tano miongoni mwa kanuni kuu. Baada ya hapo tutaingia katika tutaanza na fiqh ya ibada, tukianza kuizungumzia au kubainisha maana ya fiqh, nini makusudio ya fiqh katika kilugha na kisheria. Kikawaida walivyozoea katika fani ya fiqhi kuifafanua misamiati katika pande mbili, pande ya kilugha na pande ya kisheria. Fiqhi kilugha ni kufahamu au kuifahamu maana ambayo ina utata ndani yake, ni kufahamu tu moja kwa moja. Maana hiyo inapatikana katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, qalu ya Shuaibu ma nafqahu kathiran mimma taqul. Kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala akisimulia kwamba Shuaib akasema, wakasema watu wa Shuaib, ewe Shuaib, mengi katika hayo unayoyasema hatuyafahamu. Ma nafqahu, nafqahu ni neno fiqh. Ma nafqahu, mengi unayoyasema katika hayo hatuyafahamu. Kwa hivyo ni kufahamu kwa ujumla. Lakini kisheria fiqhi ni kule kuzijua hukumu za kisheria ambazo zimetolewa katika dalili zake. Hii ndiyo maana ya fiqhi kisheria, kuzijua hukumu ambazo za kisheria zilizotolewa katika dalili zake. Hiyo ni maana ya fiqhi. Maana ya ibada, nini makusudio ya ibada? Ibada kilugha ni kule kunyenyekea au kutii na kujisalimisha kwa anayetiiwa ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kisheria fiqhi ina maana mbili, maana pana na maana iliyokuwa finyu. Maana yake pana ni kila amali iliyoamrishwa ambayo inafanywa na kukusudiwa Allah mtukufu, yoyote ile. Hiyo ndiyo maana pana ya fiqhi. Lakini maana yake finyu ni imefungwa katika zile tu ibada maalumu kama vile sala, saumu, zaka, hija, na maana hii ndiyo inayokusudiwa kwa fiqhi ya ibada. Tunaposema fiqhi ya ibada tunaikusudia maana hii ambayo imefungwa katika ibada maalumu tu hizi kama vile saumu, sala, zaka, hija na ibada nyinginezo. Ndugu wapenzi watazamaji, tunakaribia kufika katika kikomo cha kipindi chetu cha leo. Tuchukue maswali haya ambayo yataweza kutusaidia kuboresha ufahamu wa somo lililotangulia. Swali la kwanza kabisa linasema, nini hukumu ya udhu wa mtu ambaye alikuwa na yakini kuwa ametia udhu halafu akapatwa na shaka kuwa udhu wake upo au umetenguka? Alikuwa na yakini kwamba ametia udhu, lakini baadaye akapatwa na shaka kwamba je, udhu wake bado upo au umetenguka? Nini hukumu ya udhu wa mtu wa aina hii? Swali la pili, taja mifano iliyobainisha kanuni inayosema madhara huondolewa. Tumeitaja kanuni hiyo na tukataja mifano yake. Swali la tatu, nini hukumu ya sala ya mtu aliyesali alasiri kwa kuitamka adhuhuri wakati wa kunuia kimatamshi? Yani alikuwa anataka anasali alasiri, kasimama kwa nia ya moyo ya kusali alasiri, lakini kimatamshi akatamka adhuhuri badala ya alasiri. Nini hukumu ya sala ya mtu wa aina hii? Swala la nne, elezea maana ya fiqhi kilugha na kisheria. Na swala la tano ambalo ndilo la mwisho, nini maana ya ibada? Hapa itakuwa tumefikia kikomo au mwisho wa kipindi chetu hichi, na tutaonana kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kipindi kijacho ili tuweze kuingia rasmi katika somo la tano ambalo litakuwa linazungumzia tohara na yanayofuatia baada ya tohara. Na muomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anihifadhi mimi na wewe ili tuweze kukutana tena katika kipindi kijacho. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fiqhi twaitazama na kujifunza sheria, tutawaandaa vijana kumwabudu Jalia, tusisubiri hatima kesho kwenda